Mtazamaji wa Kaskazini Mix, hii hapa ni exclusive interview na tumekutana na Kivurande hapa. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Suka sana.
Alhamdulillah.
Umekuwa msanii ambaye unapendwa sana katika uimbaji na staili yako pia. Kipi hasa ambacho unacho cha ziada kinachowashawishi watu kuendelea kukupenda?
Unajua siku zote unapolenga watu ambao maalum lazima ujue uwe unapendwa. Unajua kitu cha kwanza ukiwa na sauti nzuri, alafu mashairi mazuri ambayo hayana matusi ndani yake, lazima watu wakupende. Na ndio maana watu wengi wananipenda sana kwa sababu naimba nyimbo ambazo zenye kuelimisha, lakini vile vile pia zenye kuburudisha na zenye mapenzi.
Staili ya mziki wenu imekuwa sana inapigwa kwenye maukumbi, lakini kuna watu ambao wanatamani kusikia staili ya nyimbo zenu ambazo mnaimba kwenye redio. Hii inakuwaje kwa upande wenu?
Style ya nyimbo zangu mimi zinapigwa sana katika radio, nyingi sana. Na style nyingine ambayo hiyo mnosema nyie ile ni special kwa ajili ya harusi. Lakini pia katika maharusi wanafanya hizo nyimbo zangu pia kama hivyo unavyoona. Lakini nyimbo zangu nyingi sana ambazo nimetoa wanapiga sana katika maredio, maukumbi, sehemu mbalimbali sana. Hazichagui sehemu.
Leo tumekuja hapa Classic FM kwa ajili ya uzinduzi wa kipindi hichi cha Pepeta. What's your comment kwa hili?
Bana, kwanza nafagilia sana kwa sababu kwanza mmeongeza changamoto fulani mbeleni. Alafu pili, na imani kwamba kuna wasanii wengine waliokuwa chini pia mtawainua pasi na ubaguzi. Unajua Tanzania na wasanii wengi sana, ina vipaji vingi sana. Na kuna mziki ambao ni wa kwetu wa Tanzania ambao haujulikani kimataifa. Ni mziki wa Tanzania lakini umefichwa. Na ina imani kwamba Pepeta kama Pepeta watakuja mabadiliko hayo na ili mziki huu wa Kitanzania ujulikane. Unajua sasa hivi ukizungumza ukweli kwamba hakuna mziki wa Kitanzania, tusidanganyane hata aje nani. Yaani hao walokwenda huko wakubwa na nini kuwakilisha, hawakilishi mziki wa Kitanzania. Wanauacha mziki wa Kitanzania, wanaiga mziki wa nje. Yaani big up sana, nimewafagilia sana Pepeta. Na mimi mwenyewe pia nitakuwa ni mmoja wao na nitakuwa ni mtu ambaye wa karibu yao sana. Mpaka hapa sio mara ya kwanza kuja, ni mara ya pili nimekuja kufanya kitu na sasa hivi nimerudi tena kwa heshima yao kwa sababu wamenijali na mimi nawajali.
Hivi leo kukaa mahali ukafikiria na kutamani kufanya mziki wa Bongo Flava?
Mimi ni mwimbaji mzee. Alafu mimi sio msanii, mimi ni mwanamuziki. Kuna tofauti ya msanii na mwanamuziki. Mimi ni mwanamuziki. Mwanamuziki huwa anafanya muziki wa aina yoyote. Ila nitaishangaza dunia, nitaishangaza Tanzania. Watu waliponizoea kwamba Kivurande anaimba mduara ama kibao kata, sivyo watu wanavyonizoea. Nitakuja kufanya vitu tofauti alafu watu watakaa kimya. Na hata waliokuwa juu wenyewe watasema, ah, mbona udogo kama anataka kutuingilia hivi? Yaani hiyo issue ipo na itatokea na haina muda mrefu. Na wahakikishia kwamba nafanya kitu.
Mziki wenu unapendwa, unaishi muda mrefu, lakini mziki wa Bongo Flava sasa hivi umekuwa kama unatoka unawika kwa kipindi fulani na unazima. Kwa kipindi ambacho unakaa na unasikiliza mziki wa Bongo Flava, unahisi wasanii wa Bongo Flava ni wapi ambapo wanakosea hasa mziki wao unakuwa unaishi kwa muda mfupi sana?
Kitu cha kwanza, mashairi. Mashairi yao hayana nidhamu. Unajua tungo, kuna vitu vingine unatakiwa ufiche, usiweke dhahiri shairi. Lakini neno nakupenda ni kitu ambacho hakifichiki, kipo. Lakini uzuri wa mashairi unatakiwa kwanza ujaze mashairi yaliyoshiba, yenye mashiko, yenye kuwashika watu. Unajua unatakiwa uimbe mashairi ambayo yataimbwa na watu wa jinsia zote, watoto, wazee na hata vijana, wanawake na hata wanaume. Ndo maana mziki wetu sisi unakaa. Sisi tumechukua mashairi yale ya kizamani ya wasanii ama wakubwa zetu wale. Sijui umenielewa? Taarabu za zamani, miziki ya dansi ya zamani, kwa sababu walikuwa wanaimba kitu ambacho kipo na kinaleta manufaa katika jamii. Ndio maana unakuta sasa mziki wetu sisi unakaa muda mrefu sana, zaidi ya sana. Lakini ukija ukiangalia Bongo Flava inapotea kwa sababu tungo nyingi ni matusi. Tusi la dhahiri shairi. Mtoto mdogo hawezi kukaa akashika nani, ama mtu wa rika miaka 60, 50 hawezi kukaa kusikiliza ile nyimbo kwa sababu tayari ameshasikia kitu ambacho tusi limewekwa wazi wazi. Ndio maana hauwezi kudumu. Yeah.
Moja kati ya msanii ambaye anafanya mziki ambao unaendana na staili zenu, Mbosso, unapata nafasi ya kuuza kazi zake. What's your comment kwa Mbosso?
Yuko vizuri. Mimi nasema yuko vizuri. Siwezi kusema kwamba yuko vibaya. Yaani yuko vizuri sana na anaimba vizuri sana. Yaani namfagilia kusema kweli, ila tu Mbosso kama Mbosso anatakiwa tu bado kwamba afiche. Unajua hivi vitu vingine ajaribu kuvificha, asiwe ni mtu wa kuachia sana wazi. Anaimba vizuri, ana sauti nzuri, ana melody nzuri, ana maneno mazuri. Maana anasifiwa kwa maneno mazuri. Mimi nampa big up. Lakini kwamba ajaribu kuficha yale mengine kwa sababu Usimwambie mtu dhahiri shairi kwamba kuna hivi na hivi. Tufanye mziki uweze kusikilizwa na watu wengi sana. Kama nilivyosema, rika zote, watoto, wazee, vijana. Lazima tujaribu. Tukimwambia mtu tunakupenda, basi nakupenda, uzungumzie maana nakupenda. Ukimwambia mtu sikupendi, ujue uzungumzie maana sikupendi. Ndio inavyotakiwa zaidi. Lazima asiwekee watu wazi. Kidogo inakuwa ni nzuri zaidi, lakini mimi namfagilia sana. Na sio yeye, wapo wasanii wengi wengi sana. Na chingine mimi naomba tu kama Mbosso, kwa sababu ni msanii, ajaribu pia kubadilika style, kwa sababu yeye ni msanii, lazima atengeze hivi, kesho acheze hivi, kesho acheze hivi, ila mimi nampa big up
Mziki ambao mnaofanya hivi, ulishawahi kupata nafasi ya kutoka nje ya Tanzania kwenda kufanya show na kuwaonyesha watu tofauti wa Tanzania mziki wenu?
sana. Yani da anatoka sana sana, yani inatoka vibaya mno, kwa sababu unajua mziki ambao mimi naufanya kama unavyosikia unapendwa na watu wengi, hasa kina mama. Unajua ni staili ambayo ya kimwambao, ya Kitanzania, mziki laini. Unajua watu wanapenda kusikiliza, watu hawapendi fujo, watu hawataki jasho. Unajua raha ya mziki, mwimbaji kwanza uimbe, uwe na sauti, waimbie watu wa kuelewa unaimba nini, wafanyie watu wajue KIVURANDE amefanya ama mtu fulani kafanya. Ndio maana unakuta maharusi hayaishi uishi, yani kuchukuliwa, sijui kwenye kitchen party, sijui kipaimara, sijui happy birthday, kila siku utasikia KIVURANDE. Na nje kila siku utasikia KIVURANDE anakwenda, kwa sababu ya mziki ambao unaofanya unapendwa na watu, sauti, maneno matamu yenye kumtoa nyoka pangoni.
Mnahusika sana kuharibu ndoa za watu nyie, sababu unajua vile vitu mmewateka sana wakina mama, alafu wakina baba sometimes hawaji. Hizi changamoto hamkutani nazo labda katika kazi zenu?
Changamoto zipo, changamoto ni nyingi sana, na sio mimi, msanii yoyote lazima awe na changamoto. Na kwamba tunahusika katika kuharibu ndoa za watu, mimi nasema si kweli. Unajua kila binadamu ana akili zake. Waga simshiki mtu mkono kumwambia bana achana na mumeo, achana na mkeo, ila yeye mwenyewe akili kichwani mwake. Mimi nafanya kile ambacho najisikia na nitafanya kitu ambacho nitawaletea ujumbe wananchi ama watu wangu Tanzania na nje ya Tanzania, kile kitu ambacho wanapenda na mimi napenda. Ndio maana unakuta nafanya vizuri, lakini kila mmoja na akili kichwani mwake. Siwezi kusema naachisha watu.
Baada ya kupata taarifa kuhusiana na ndege yetu ambayo ilikuwa inatoka Tanzania kwenda South Africa kuzuiwa, ulipata mshtuko gani na kipi ambacho hasa ulianza kukiwaza?
Lazima niwe na mshtuko kama binadamu, alafu lazima niwe na mshtuko kama Mtanzania. Unajua Tanzania ni nchi yangu. Mimi ni Mtanzania kabisa. Kukamatwa kwa ndege yetu imetuathiri na mimi imeniathiri, kwa sababu unajua rais amejitahidi sana, zaidi ya sana, kuleta ndege nyingi sana ambazo zitafanya safari kwa wananchi wake wa Kitanzania na wananchi wengine wa kigeni vile vile. Lakini ghafla unakuja kusikia kwamba ndege yetu imekamatwa kutokana na matatizo fulani ambao wanajua wenyewe watu wa nchi. Kikweli imeniuma kwa sababu kulikuwa na unafuu fulani sisi wa Tanzania, kama utalii tunavyozungumza kwamba unapoenda utalii kuna nafuu fulani ipo, na ndo kama kwenye ndege zetu pia kuna unafuu wa bei ambao tunasafiri kwenda mikoani, kuna safiri ukitaka kwenda South Africa, kwenda India, kwenda wapi. Sasa kuja kusikia ndege imetekwa, kweli imeniuma, eti sio imetekwa, si imekamatwa, lakini kikweli imeniuma kwa sababu kama wanataka kumrudisha nyuma rais, kwa sababu rais ameshaonyesha maendeleo, ameshaonyesha mwanga, ameshaonyesha njia. Sasa wao kama wanataka kumfanya kumrudisha nyuma, mimi ninachosema kwamba Watanzania wasikate tamaa, na hata rais wangu, rais wetu asikate tamaa. Na siku zote penye mazuri huwa mabaya hayakosi, penye mti wenye matunda matamu haukosi kupigwa mawe. Mimi nasema kwamba rais wangu ang'ang'anie hapo hapo, na serikali yetu ya Kitanzania ya Tanzania ishike hapo hapo, isivurugike hata mara moja. Tumwachie Mwenyezi Mungu, Mungu ndo kila kitu. Mbona itaondoa, itatoka tu muda si mrefu.
Tupate ladha kidogo, mambo ya mwambao mwambao kidogo, watazamaji wa Kaskazini Mix waendelee kuenjoy.
Sina moyo wa sanamu, maumivu nayajua. Nyama ya ulimi tamu jamani, nyama ya ulimi tamu, nyama ya ulimi tamu, nasema nyama ya ulimi tamu. Nina moyo wa nyama, sina moyo wa chuma. Kupenda nimeumbiwa, maaba nimeumbiwa mimi. Popo popo alewa alewa, kama bie popo, alama embe pekee, hana kazi kutumwagia koko, alama embe pekee. Warap, usikose kuangalia Kaskazini Mix Itakupa kila kitu na utaona vizuri vilivyokuwa zaidi, na nyimbo nzuri kama hizi za kina Kivurande Mwambao, Kivurande Junior, Mfalme wa Kibokata, Sonara Maneno, Asali ya Warembo, Tamu ya Mke Wangu. Lakini maana yake sije mkapata tabu huko. Na kwa wale watoto wa mjini unaambiwa kwamba kuna radio yetu inaitwa Pepeta, kuna Kaskazini. Usikose. Uwezi, unaambiwa kama mheshimiwa alikwambia huwezi kwenda mjini kama hujaoga. Na mtoto wa mjini lazima uwe na chumba cha kulala. Na mtoto wa mjini lazima uwe na nyumba ya urithi. Mtoto wa mjini lazima uwe na biashara ya kufanya. Usitegemee kuwa king'asi. Mambo haya hakuna, fanya kazi.